Wiki hii siku ya Jumamosi zilitoka taarifa juu ya kuvunjika kwa mahusiano aliyekuwa mwanamichezo wa baseball Alex Rodriguez na mwanamuziki na mwigizaji Jennifer Lopez baada ya kuwa pamoja tangu mwaka 2017. Vyanzo mbalimbali vya habari nchini Marekani vilidai kuwa wawili hao wameachana baada ya Rodriguez kudaiwa kuchepuka na Madison LeCroy, TV personality huko nchini Marekani. Wawili hao kwenye mahusiano yao walipanga kufunga ndoa ila haikuwa hivyo, kwani waliahirisha mipango hii mara mbili. Jennifer Lopez aliwahi kumwambia Ellen kwenye interview mwaka 2020 kuwa walipanga kufunga ndoa huko Italy ila virusi vya corona vikafanya mambo yavurugike, na baada ya hapo hakuwahi kukaa chini kulizungumzia hilo tena. Sasa baada ya taarifa kuzagaa kwamba J-Lo pamoja na Rodriguez wameweza kuachana, siku ya jana imeweza kuthibitishwa kuwa wawili hawa bado wapo pamoja, hawajaachana licha ya kuwa wamewahi kudiscuss hilo, lakini wanapambana sana kuhakikisha wanabaki pamoja. Mmoja watu wa karibu ameweza kuliambia People's. Rodriguez mwenye umri wa miaka 45 yupo kwenye mansion aliyoinunua na J-Lo kwa Miami, Bahamas, na J-Lo mwenye umri wa miaka 51 yupo Dominican Republic akishoot movie, lakini kutokana na issue za COVID zimeweza kuwafanya wasiwe pamoja na kuwa wanapambana kuweka kila kitu kuwa sawa. Kama ingetokea Jennifer Lopez na Alex Rodriguez wameachana, basi kwa Jennifer Lopez ingekuwa ni peji nyingine, kwani mwaka 1997 J-Lo aliachana aliyekuwa mumewe producer Ojan Noah baada ya ndoa yao kudumu kwa miezi 11. Kisha akaja kuachana Puff Daddy baada ya kuwa kwenye mahusiano kwa miaka miwili, lakini akaja pia kuachana na Chris Judy ambaye alikuwa ni dancer ambaye aliweza kudumu naye kwa mwaka mmoja tu kwenye mahusiano, yalikuwa ni mwaka 2003. Kisha akaja kuachana na mwigizaji aitwaye Ben Affleck. Baada ya hapo akaja kufunga ndoa na msanii Marc Anthony mwaka 2004, kisha mwaka 2008 akafanikiwa kupata watoto wawili mapacha Max na Amy, na kisha mwaka 2011 wakatangaza kuachana. End of relation ambayo J-Lo alidumu kwa muda mrefu sana, na baada ya hapo akaja kuonekana na dancer aitwaye Casper Smart mwaka 2016. Hapa ni SNS, mimi ni Jan Man.